Mimi godoro sijui lilipo. Chukua nguo zangu kauze.
Wewe una nguo gani za kuuza mimi? Unajua usinitie hasira mimi na bora hiyo mimi nataka kuiuza wapi? Wewe usiporudisha godoro utaana yako nyumbani ujue. Unataka utaana nini? Umeelewa? Ukarudisha godoro.
Sasa hapa jamani, panga hili. Godoro linarudi, kai shida nini?
Ndio rudishe godoro. Nimetoka kukwambia sasa hivi.
Sawa, hakuna shida.
Macho kwa macho. Macho kwa macho. Macho kwa macho. Macho kwa macho. Dada zangu zimesoma hapa. Nilikuwa na msaka mwizi wangu aliyeniibia kuku pamoja na mchele, aliyeiba vifaa vyenu. Nimemwona macho kwa macho, yuko mahali hapa, mnahitaji kumuona.
Ndio.
Namvuta macho kwa macho, mtamuona macho kwa macho, macho kwa macho. Ai, tunamtaka aliyeiba vitu vyangu aje hapa tuhangaike naye.
Mama Kikoi, aibu naona mimi shoga yangu.
Umeanza sasa. Nini tena?
Shoga yangu, connection yako. Ah, shoga umetisha kama mtu wa mbele.
Wewe unayo mpaka leo hayo?
Shoga yangu madogo.
Hem, tuachane na hayo mambo. Unaelekea wapi shoga yangu?
Nimetoka zangu nyumbani hapa, naenda kwa Ashura Kijumbe. Shoga yangu nataka niende nikampe habari za yule mama Laki, ana mwanae wa kiume shoga yangu kaiba kuku kwa mganga.
Hem, subiri kwanza. Kwani yule mama ana mtoto wa kiume?
Ndio, na ndio ninavyosikia anaitwa Kinini sijui.
Kibibo.
Huyo huyo.
Mama aliyeiba aje hapa tuhangaike naye. Njoo, njoo tuhangaike naye.
Hapo vipi tena?
Iba njoo tuhangaike naye. Huyu ndo mwizi wangu.
Wewe mzee, wewe mimi mwizi?
Wewe umekuja kilingeni kwangu umeiba mchele pamoja na kuku.
Uliniona? Uliniona? Mimi mwizi? Wewe mzee, unajua usinitafutie matatizo nikamwaga damu, unajua mimi nikaenda jela ujue.
Usinikolomee. Mimi sio mtu mzuri. Mimi mwenyewe muuni. Oi oi bwana dau, oi oi. Kanye kanye oi oi. Mimi mwenyewe muuni ile ile nganga.
Sasa kumbe pigo unaziweza sasa unafanya nini mazinga ombo? Njoo maskani tupige kazi.
Unakolomea? Na mimi nakolomea nini?
Wewe unasemaje?
Kwa kitu gani?
Fresh tu tunaishi baridi.
Nakolomea.
Kibibo acha.
Niache nini?
Huyu mchumba tu Zuchu.
Oa wewe unanitia mimi mchumba? Mimi mchumba.
Shoga yangu kaiba kuku kwa mganga.
We mwanamke mwenzangu, nataka nikupe hii siri. Naomba unistiri mwanamke mwenzangu, maana wanawake kustiriana. Tuko pekee yetu hapo. Yule kaka Kibibo alinibaka.
Mama Kikoi.
Nyamaza basi na wewe. Sikia. Alikuja pale nyumbani. Nani? Kazi. Alikuja pale nyumbani mwenzangu. Akasema ameiona ile connection yangu. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo naye anataka. Sasa katika kuvutana vutana, Baba Kikoi akaa anarudi. Baba Kikoi anarudi, mimi nikajua labda atanitetea mume wangu. Mwenyezi Mungu nisaidie mie mama Kikoi sina bahati.
Oa nitakuja nikulambe ubongo nikufyonze.
Sasa za mwizi 40. Ngojeni niwaonyeshe.
Au sio?
Leo umekutana na mwarobaini.
Unataka kufyonzwa?
Umekutana na mchungu. Kila siku unaiba vitamu.
Au sio?
Leo umekutana na vichungu.
Au sio?
Wakulungwa.
Ai, anafanya zesheni.
Wakulungwa. Wakulungwa.
Kama unafurahisha kweli.
Na kutia jini Sodoma na Gomora.
Thubutu.
Wakulungwa.
Oh, mimi mkubwa sitaki kesi.
Wakulu, mpeni kijini Sodoma na Gomora.
Kesi.
Wakulungwa. Wakulungwa wakulu. Kwiza zote. Kwiza. Kwisha habari yake. Nimempa jini Sodoma na Gomora.
Kontinata.
Wacheze unakochezaga.
Halo.
We mchumba tu Zuchu.
Unataka kunioa?
Wako wewe nani kimbaumbau mwiko wa pilau? Toka usitie nuksi wewe.
Mwanaume yule anashindwa kuelewa, sijui ni bua, sijui ni jiti la mpapai, kashindwa kupigana, kashindwa kunitetea mimi mke wake. Ndo kwanza ananiambia mama Kikoi, muonyeshe ushirikiano. Na mimi nitafanyaje shoga yangu?
Kwa hiyo
Nikaonyesha ushirikiano. Sasa ndo hivyo, tonge lishakuwa la moto, liko mdomoni unalipoza tu hivyo, sasa utafanya.
Tonge lake linashawishi. Shoga yangu wewe.
Wewe acha. Ndio hivyo.
Una matukio ambayo mpaka hata shetani akikuona unakuta anacheka.
Sikiliza, nimekwambia hii siri anajua baba Kikoi na mimi tu. Na we mtu wa tatu ni stili mwanamke mwenzio.
Ndajitahidi shoga yangu, sijui kama ndaweza. Shoga yangu kila kukicha mwezi napata habari mpya. Sijui ndaweza kukaa nalo.
Mimi mwanamke mwenzio, lakini ujue
Lakini ngoja kwani ninavyoenda hivi nipitie pale ninunue hata maji. Ndaweza kweli jamani kukaa na kitu kama hiki?
inabidi tu ujikaze, inabidi tu ujikaze kwa kweli, kwa sababu hamna namna.
Naenda kuweka la mchina.
Chefu, hiyo ndo dawa ya wizi. Kuku wangu mwenyewe ningemuunga vizuri, nikawafanyia tiba na mimi nikajisosomola karibia, roho imeniuma.
Ungemsamehe tu mganga.
Siwezi kumsamehe kwa matatizo zaidi na maelezo zaidi, na kama mkitaka chochote mtanifuata kilingeni.
Wewe. Huyu kaka si wanamuita nani? Nani vile nani?
Ndaza.
Wewe unamfahamu?
Huyu si alimchoma yule baba sijui mkaka bisibisi akolomewa akafa akaenda kufuka.
Pale makaburini.
Tunguli zipo na uchawi upo. Sasa ndugu yangu, kabla hajarudi hapa kuja kuyaharibu,
Shoga yangu kitaa hiki sasa kishakuwa cha moto. Ina imekuwaje ametoka?
uchawi upo. Sasa mama
Maana nasikia huyu alihukumiwa miaka 30.
kabla hajarudi, kila mtu atafute njia yake. Maana umeliona lile jicho
Shoga.
huko baadaye
Mimi naenda huku. Ila shoga yangu, hapana.
achana nayo mambo basi, nifichie na wewe.
Ndajitahidi shoga yangu.
Kibibo.
Ndugu wangu vipi bwana unaje?
Mama. Muone Kibibo mama.
Mwanamke hulka na njema tabia.
Tabia
Basi nipelekeni kwa mganga akanibandua alichonibandika jamani, si kijini gani hiki?
au kwa mganga mbali, mjomba, njoo ndani kwangu. Yaani hapa sasa hivi
Mama, fanya kitu basi mama, umekaa tu hapo mama, fanya kitu muone Kibibo mama.
dada, yaani pale alipo sasa hivi mimi nalala naye chumba kimoja, najua anisumbui kwa sababu jela kule nilikuwa nyapara. Sasa unyapara wangu nitautumia nyumbani.
Hivi kaka unajua unachongea wewe? Unajua unachongea? Unaongea tu.
Shida iko wapi? Asubuhi, mchana, jioni, usiku, ninaye tayari kashabadilika yule, najimwamba fai. Yaani
Mama, fanya kitu basi mama, muangalie kwa Kibibo mama.
Mwanangu sasa mtani akitembea vile ataonekanaje jamani?
Hivi maisha ni bala kete ama drafti, nikitafakari majibu sipati, riziki mafungu saba mimi sina bahati, life si kingi na kete haitaki.
Sema babu.
Tilie miendelezo.
Hii nyingine ile ile.
Hiyo nyingine hiyo mpya, nimechukua kitu kipya imenitoka 15,000. Acha maneno kijana, tia kwanza vitu vizuri hapo.
Sasa mwanangu ukijaga hapa mimi lazima nipige window. Ngoja tuone mshikaji.
Hawezi kupiga window trip hii.
Ikizingua nabeba kompyuta na kuletea huko kwa mtaani kwako babu.
Fresh na kupigia window.
Tunaweka nini na nini huko?
Hapo nataka vikindu mabegani, futa kuanzia 1 hadi cha 6, alafu nataka mwendelezo na hiyo marejesho.
Weekend baba. Ah, baridi.
Na uweke nyingi.
Ah, tuliza basi namna gani hiyo?
Nakwambia hivyo, umesikia wewe?
Unajibeba taarabu. Usinisomee namba ofisini kwangu.
Nakuaje mwanangu? Alafu leshi tu wasikia sasa. Wewe chuma si unaniletea baadaye jioni, maana sasa hivi mwanangu kuna mazingira nataka nikafuatilie. Ila sikia sasa kuna namba hapo nimekutumia. Utatuma 10,000 humo namba mama mtu. Si majina nane mama?
Majina nani?
10,000 si fresh.
Inatosha.
Tuma 10,000. Hiyo hiyo utatuma kwa mama mpenzi.
Ah, baridi fresh. Poa.
Mudi. Mimi nataka tucheze mchezo.
Sasa mchezo si unacheza wewe? Mchezo gani yani unataka tucheze mimi naye?
Alafu mwanangu unaongea sana, unanisema sana. Alafu jua mimi mteja wako najua kila siku nakuungisha.
Wateja wako wengi sio kwa flash zako kwa wewe babu.
Ah, flash nzima hiyo. Hemu acha taarabu zako bwana, tia vitu hapo.
Naimba taarabu ama wewe hapa?
Unaimba taarabu ndugu yangu, weka vitu hapo. Na uweke nyingi.
Ah, tuliza basi namna gani hiyo?
Nakwambia hivyo, umesikia wewe?
Unaimba imba taarabu. Usinisomee namba ofisini kwangu.
Nataka uweke nyingi.
Tatizo unapenda sana kuongea flash zako mbovu.
Flash nzima hiyo. Si unaona inavyopeleka haraka haraka hapo.
Napeleka haraka haraka wapi babu?
Yaani wewe unagubu rafiki yangu, unaongea kama nini rafiki yangu, wakati flash inapeleka haraka, flash mpya hiyo.
Sikia kama vipi bwana nikupe flash yako tembee.
Ah, wewe unipe flash yangu kivipi? Nakwambia ukweli wewe. Tulia huko wewe kijana, tia mzigo hapo.
Unaongea taarabu. Wewe vipi wewe? Napenda kuongea ongea hii. Hiyo umenua umeiba hii.
Hiyo nikiiba nikinunua juu yangu. Wewe si unataka nini? Unachotaka nikuletee utie vitu.
Yaani kelele kibao hela yenyewe una buku. Si hela ya kula hii. Mungu ana makusudi yake kukumba mrefu wewe. Ungepata tabu sana sisi.
Yaani hapo ndo unakofeli mpenzi wangu. Sio mchezo huo.
Yeah.
Hivi wewe Mudi unataka kuzeekea barabarani eh? Au unataka uende ukafe barabarani? Maana mimi nasemaga bodaboda hii unajiriski. Au wewe unaonaje? Sikiza Mudi. Mimi nakwambiaje? Ile pale bodaboda ile. Kwanza mimi naona kama ule bosi wako anakutumia wewe.
Yaani ananitumia kivipi yani?
Ehe. Nakwambiaje? Hapo wewe tafuta hata sehemu pale kijiwe, gonga, dondoka chini, chukua mawe. Wewe mtoto wa kiume bwana unajikaza, jichune chune humu kidogo nini, unamwambia bosi. Bwana mimi nimetekwa, pikipiki wamechukua. Pikipiki hiyo tunaenda kuiuza zetu Msanga. Msanga bosi wako anapajua? Hapa juu. Hiyo GPS yenyewe nani Msanga kule haishiki. Na ikifika kule hiyo bodaboda, ile plate number wanaifanya ngo.
Mimi nilikuwa naomba uniwekee.
Nini?
Uniwekee hiyo.
Ipi?
Hapana hiyo. Hapana, sio hiyo.
Eh?
Hiyo hapana.
Hiyo.
Hiyo hapana.
Hii hapo.
Hamna. Yaani mimi nikwambie tu. Sijaja kwa ajili ya movie. Yaani mbona ile connection yako na mama Kikoi nimetokea kukuelewa, yaani nimekupenda.
Connection.
Au unaonaje hapo mpenzi wangu?
Yaani mama mtu miko kitu ni kwa siwazi kabisa.
Kumbe Mudi wewe akili huna eh? Kwa hiyo Mudi wewe umelizika. Maisha yako yote ukae huna kiwanja wala nyumba. Eh?
Sio kani pikipiki si tunamaliza hii.
Ah, hivi wewe Mudi mpaka umalize huo mkataba lini? Hebu sema wewe mwenyewe, lini mpaka umalize huo mkataba? Si mwaka kesho? Aya, uko tayari ufike mpaka mwaka kesho unanili uchukue hiyo bodaboda? Eh? Mudi na wewe tumiaga akili. Yaani mimi nakugaya dili la haraka haraka, unaona mimi tena punguani, sina akili.
Sikia mama. Mimi ushauri wako nitautendea kazi. Sawa, nitaufikiria.
Ah. Mudi unaufikiriaje baadaye useme unaufanyia kazi kabisa?
Mama Kikoi eh? Okay. Kwa hiyo kae vizuri.
Yaani nimekuelewa, nakualika kwa chakula cha nyumbani, chakula cha mchana nyumbani kwangu pale.
Leo ama kesho?
Leo hii.
Maswala hayo eh? Lakini kwako sipafahamu kiukweli.
Na usijali, nitakupa simu yangu hapa, jaza namba yako then nitakuelekeza.
Kweli?
Kweli.
Mimi mwenzangu siko tayari kukupoteza. Fanya hivyo nilivyokuambia.
Basi sikia. Sawa, mimi nimekuelewa. Sikia, nimekuelewa vizuri tu. Nitautendea kazi ushauri wako.
Hayo ndio mambo. Yaani sio uyatendee, fanya kazi tujue moja. Kama uko tayari upate ajali uende Muhimbili kule, mi ugali sileti. Pale ugali sileti baba, maana vitanda mtaenda kushare. Sileti. Muda utaisoma namba. Hey, amini ninachokwambia.
Aya, asante. Sasa utapenda ule ndo tule au tule ndo ule?
Vyote kwa pamoja.
Ah, usijali kwa hiyo.
Namba 9, najiona mbali. Masuala yangu hayo.
Fanyia kazi ushauri nilokuambia, utapata bosi mwingine na bodaboda nyingine utapata. Kwa staili hiyo tutajenga majumba na majumba.
Sawa, mimi ushauri wako nimeelewa. Nitaufikiria yani.
Sio ufikirie, ufanyie kazi. Naona ile ishaingia. Ukashatuma huyu. Mpenzi, hela imeingia. Katuma.
Shatuma tena.
Basi Mudi fanya hivyo. Yaani usiniangushe na kuomba ufanyie kazi. Baadaye.
Oh, haina noma.
Basi fanya hivyo bwana Mudi, usiniangushe na kuomba.
Sawa.
Haya. Baadaye basi.
Ah, sawa.
Hivi maisha ni bao la kete ama drafti? Nikitafakari majibu sipati, riziki mafungu saba mimi sina bahati, naifosi kingi na kete haitaki. Maisha kwetu uswazi miguu ya kuku, mixa mlenda utumbo na vichwa vya kuku, vingozi ngozi pembeni unapata kwa buku, kinwa paja mjomba atakupiga juju. Mtani kwetu kumezidi lana, mambo ya utandawazi wanawake wanasagana. Mtani kwetu kumezidi lana, mambo ya kwenda na wakati wanaume wanaoana, bibi anaitwa bwana na bwana anavaa shanga. Mwamba kibibo usiombe ukutane naye, wechembe kidevu na panga lazima ukae. Mambo anayofanya Utanzania na lana, si kila mwazini wala la mnadi swala.